Hii ni shule ya uhandisi, mahali ndoto zinaanza rasmi.
Hii ni shule ya uhandisi kutoka Mhandisi TV.
Jukumu lile la kumsajili mtaalamu amepewa ERB, ambayo ni bodi ya usajili wa wahandisi, kuhakikisha kwamba anaudhirishia umma kwamba huyu mtu ni mhandisi na anaweza kufanya kazi zako za kihandisi.
Kuna mwingine hajui hata namna ya kujisajili. Anajisajili vipi sasa kupitia bodi ya usajili wa wahandisi ERB?
Tunao mfumo unaitwa ERB Management Information System ambayo ni MIS, ERB MIS kwa kifupi.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na mafundi sanifu.
Hawa ni watu waliosoma diploma katika kada ya uhandisi au wamesoma, zamani walikuwa wanasoma FTC, Full Technician Certificate.
Mhandisi Nestori, mimi ni mteja na jengo langu nataka nilijenge. Nitajuaje kuwa mhandisi huyu amesajiliwa sasa na bodi ili nimpe kazi?
Mhandisi yote lazima tunampa leseni, mhandisi mtaalamu ana leseni. Ana leseni ambayo ni leseni ya usajili wa wahandisi.
Injinia, tuzungumzie kidogo kuhusiana na vishoka.
Malipo yote ya ERB yanafanyika kupitia zile control number ambayo ni malipo ya serikali yanapitia control number. Na wafanyakazi wa ERB watakuja na gari ya serikali. Hawezi kukusumbua ile kukuondolea amani. Ni kwamba atakupa elimu, Hakupi vitisho, atakiwa kukupa vitisho, atakupa elimu.
Akupi vitisho.
Sababu tunapofanya uendelezaji wa taaluma, hatuendelezi tu wahandisi, tunataka tuendeleze na makampuni yetu, tuweze kushindana na yale makampuni ya nje ambayo tunasema kwamba yanachukua asilimia kubwa ya kazi zetu. Kwa hiyo naziomba kampuni zote ambazo hazijaleta annual returns ziweze kuwasilisha annual returns zao ili zitusaidie na sisi kujua jinsi gani tunaweza tukaboresha huduma zetu.
Ni Mhandisi Online TV, naweka story kwa picha na video hivi.